Ni kuwa watumwa ya Kasongo, aendelee kuua watoto, aendelee kuiba mali ya Kenya na aendelee uongo. Hapa Kajiado South hakuna project hata moja. Mimi nimekuja kwa hii barabara naaibika, hakuna stima, sijaona kikigi hata moja. Hakuna stima anywhere, hakuna maji, hakuna barabara, hakuna chochote. Ili kuambia hii mtu jua ni mdanganyifu. Wakamba wamemuacha, Mlima imemuacha, Wamaa wamewachana na yeye, Mijikenda wamemuacha, Wakisii walimuacha kitambo, Waluhya wamesema wataki mambo yake. Alikuwa anategemea Wajaluo. Hii Wajaluo wakapima, babu wakaenda pale na Sifuna kufanya mkutano. Kasongo akajua Wajaluo wamehama, akarudi nyumbani kwao kwa Wakale pale Bomet, analia machozi, anaongea kilugha nyumbani. Oh, watu wangu, nimekwama, mimi ni mtoto wenu, munikumbuke tafadhali. Mimi naona hamchukui kura, sasa mimi nitaenda wapi na watu wengine wamenikataa? Wale Wakalenjin wanamuuliza, saa hii ndio umejua sisi ni watu ya nyumbani? Si wewe urudi pahali ulienda, si ulituacha? Wakale wanasema sisi hatuna barabara, hatuna stima, hatuna maji, SHA haifanyi kazi, hata sisi naumia kama Wakenya wengine. Sasa hata sisi tutashindwa kukusaidia. Jamaa amekwama. Hao Wakale wanamwambia, wewe si unashindaga huko mlimani unapea watu pesa? Kwani hiyo pesa unapeana haina kura? Sisi hata hujaita sisi siku moja State House utupatie pesa, unapatia Wakikuyu. Mbona unatuambia wamekukataa? Si wewe uende ukae na Wakikuyu wakupatie kura? Anasema bana, hii Wakikuyu wanakula pesa yangu, lakini naona kwa roho wamenikataa. Kasongo wako na shida. Mimi Riggy G niko na shida mingi sana, lakini haki ya Mungu Kasongo wako na shida mingi kuniliko. Amekataliwa nyumbani, amekataliwa kila pahali, anajiongelesha kwa sababu ya uongo na kutumia Biblia vibaya kudanganya Wakenya, na hasa shida yake kubwa kuua watoto. Mimi kuna wazee walikuja kuniona wa Kalenjin, wakanipembeleza, oh, samehe mtoto wetu, alikuumiza, alikuaibisha, ameaibisha jamii yenu, ni kweli ameharibu Kenya, lakini kuwa na huruma yenu Mkristo, umsamehe. Nikasema ni sawa, nitamsamehe, lakini kabla sijamsamehe kuna kitu moja nataka afanye. Wale watoto wa Gen Z aliua awafufue, akuja na hao kuniona, alafu tukuwe na mazungumzo, si ndio? Akifufua hiyo watoto tutamsikiza, si ndio? So ukiangalia hapa Kajiado South hakuna.